Yes, wa ahlani wa salhani wa marhaba. Hiyo ni salamu ya Waarabu, lakini kesho ni siku ya mashabiki wa Simba ambao wanasema unyama ni mwingi mpaka African Football League kwenda kumtoa Mwarabu kesho, Al Ahly dhidi ya Simba. Mbele yako nipo na one of the best shabiki, mimi namuita mrembo wa Yanga. Ameweza, tumekuja kupiga naye story mbili tatu, nataka kuzungumza ana lipi la kuambia mashabiki zake wa Simba. Mambo mzima, kwa majina Irene.
Poa, mzima. Irene.
Irene Uwoya.
Hapana.
Shabiki gani mnyama?
Hapana, siwezi kuwa nakaa porini lakini bado. Bado.
Kwa hiyo mwananchi.
Mi mwananchi eh.
Leo ndo leo.
Leo ndo leo, kesho ndo kesho. Daima mbele, nyuma mwiko. Yeah.
Kesho vipi sasa wenzako wana jambo lao hapo kwa Mkapa?
Wana jambo lao lakini tuwaombee.
Kivipi sasa waombee kivipi? Na maana kwamba yani hawachomoki au na wanafungwa au kivipi?
Yaani tuwaombee kwa sababu yani experience yao hapana, sio kama ya kwetu. Sisi tunacheza mpira ambao nahisi kama tungestahili sisi kuwa kwenye hiyo nafasi, lakini kwa kuwa wao wamewekwa, ila sioni kama watafuzu hapo. Yeah.
Oh, amna, yani kabisa yani hawafuzu kabisa.
Mimi sijaona sababu ya wao kufuzu kwa sababu hata mipira yao ya hapa nyumbani tukiangalia imekuwa ni ya rafu rafu sana. Yeah.
Kwa nyewe mpira wenu kwa vizuri.
Iko vizuri. Yeah. Angalia, chukulia mfano sisi tuna washindi wa kila mwezi. Kwa maana hiyo ni timu ambayo iliyonyooka, ni timu bora. Haya, wao wana nini?
Basi wenyewe si wanao.
Hapana, hawana. Wangekuwa nao tungeona kila mwezi, lakini kwa kuwa sisi tuko kwenye, ndo maana tu.
Unataka kuniambia hata kesho mpira uangalie kabisa wenzetu?
Siwezi nikauangalia huo mpira, nasubiri ambao moyo wangu utaridhika. Yeah.
Wenyewe wewe mechi, wewe kazi yako unakaa kwenye mechi ya Jumatatu, maana unaweza kucheza na Azam.
Yeah, ndo mechi ambayo naona nitaifurahia, lakini kesho tuseme tu tuzindue wifi tu.
Acha utani.
Yeah, hamna.
Mzindua wifi.
Yeah.
Yaani kwa mzindua wifi ina maana watu wakae muda tu kuangalia.
Anyway, ukifika uwanjani kaa tu angalia, download mechi zako, download game, cheza game, lakini kwenye mpira
Kwa hiyo unataka kuniambia nyewe kesho kazi yenu nie mnaweka bando, mnacheza game, mnaangalia movie ila mechi hamwangalii.
Yaani sisi tukifika uwanjani kesho tuna download game, tuna download muziki, tuna download na marudio yetu tuliocheza huko nyuma, lakini kuangalia mpira itakuwa ni uongo. Watakuwa wametusaidia kidogo kwenye kudownload movie pale, lakini sio kwenye mpira. Hiyo ni uongo.
Mchezaji gani ambaye unamkubali kubali? Najua wewe ni mwananchi. Yupi ambaye yani bana anakukosha?
Hamna, hapana, hamna hata mmoja, kwa sababu sijaona mipira yao ambaye inaweza ikaniburudisha mimi kwamba mchezaji fulani akicheza ataniburudisha, sijaona. Hapana.
Ila wanasema wewe wao ndio wenye nchi, nyie timu ya wananchi.
Wenye nchi gani? Wenye nchi angekuwa hapo.
Kwa hiyo bora nyie wenye timu ya wananchi.
Bora sisi kwa sababu tuna viwango kwa kuwa wenye nchi. Sisi tunaweza kuwapindua kwa sababu sisi ndo wananchi, wao wenye nchi, lakini sisi tunaweza kuwapindua kwa wingi wetu. Wao ni wachache.
Kwa hiyo nchi haiendi bila wananchi.
Haiendi, haiwezi kwenda.
Kwa hiyo unaombea bana dua kesho wafungwe bana.
Yaani mimi naombea tu wafungwe, japo ni ligi nzuri ambayo itatupeleka mbele, lakini hapana kwa Simba. Hapana, naombea.
Mbona mkekanye?
Bora tungekuwa sisi angalau.
Kipengele kivipi? Kipengele ni kipengele kwa maana ya nini sasa?
Kipengele kwa sababu hata hivi karibuni ukiangalia, sawa tukataa wametuzidi pointi, lakini hivi karibuni ukiangalia hamna mpira ambao uliochezwa hata mashabiki wao wenyewe sidhani kama waliofurahia. Kwa hiyo hicho kipengele chao tuwaombee tu, ila kikubwa mimi naomba wapigwe.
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 Ngapi wapigwe?
Wapigwe hata 10.
Ngapi? Sasa kumbe si ndio hivyo, wanashinda hata kurudi wanalika kambini.
Yaani wakipigwa hizo 10.
Wapunguzie hata basi.
Nanili atauza timu unajua.
Nani? Nani atauza?
Nani?
Nani?
Na nani?
Taje nani nyimbo hiyo? Hiyo nyimbo.
We, tutakuja kukuta timu imeuzwa. Yeah.
Kwa akifungwa na maana
Mimi nawaombea kwanza 5 tu, watandikwe 5 tu alafu wajifunze pale.
5.
Yeah.
5 bila.
Yaani 5-0. Wenzetu wao waende nazo alafu huku tubaki tunalia kidogo.
Mnalia mnafuta machozi.
Tunawafuta machozi yao. Tutawapa tishu za bure. Yeah.
Kesho hiyo wakifungwa.
Kesho. Wakifungwa ndio sasa wakifunga,
Hapo sasa wakiwafunga.
wakiwafunga. Wakiwafunga Tunajua ni ya siku moja tu.
Ya siku moja.
Na hata wakifunga hayatazidi mawili matatu. Ila lazima na wale wawachape. Ndio hivyo. Yes.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Yanga bwana.
Mashabiki wa Yanga popote mlipo. Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu ambayo iko na performance kubwa. Alafu unajua Yanga forever, daima mbele, nyuma mwiko.
Wao wengine
Kwa hao wengine endeleeni kulia kidogo.
Waendelee kulia. Nikushukuru sana.
Asante.